Muhtasari wa michezo.
Habari za wakati huu mwanamichezo wa EATV, karibu katika muhtasari wa michezo. Tuangazie yaliyojiri katika viwanja vya michezo hii leo. Zaidi ya vijana 600 wamechaguliwa katika awamu ya kwanza ya wachezaji soka chipukizi watakaoingia katika mchujo wa pili ili kwenda kwenye mchujo wa mwisho wa vijana watakaoingia katika kituo cha kukuza vipaji vya soka kwa vijana cha NSSF na Real Madrid. Mmoja wa makocha ambaye anahusika na kuangalia magolikipa Peter Manyika amesema vijana wengi wameonyesha uwezo mzuri, japo wengi wanaonekana wamechelewa kupewa fursa hiyo kutoka kwa wazazi wao.
Baadaye atachagua mwenyewe maisha ambayo anayataka, kwa sababu kuna elimu alafu kuna michezo, kazi, yani tuseme, unaona kazi ya mpira ina muda wake, lakini akiwa na elimu anajua aendelee, anaweza kaendelea kwenye sports huku akiwa na elimu yake. Ile elimu yake ndio inaweza kumuendeleza katika sports, na anaweza akafanya mambo mengine kuachana na mambo ya sports akaja kwenye vitu vingine ambavyo anaweza akafanya vikamuendeleza maisha. Kwa hiyo mimi nadhani sasa hivi wazazi wawe na mwamko kuwapeleka watoto wao katika vituo ambavyo vipo sasa hivi vinafunguliwa vya michezo.
Kwa mujibu wa msimamizi wa ufundi wa zoezi hilo Sunday Kayuni, ameambia muhtasari wa michezo kuwa zoezi lingine la mchujo litafanyika wiki ijayo likihusisha vijana 600 wakigawanywa makundi mawili ya watoto 300 kwa 300.
Kutoka kwenye grupu lote hilo tunapunguza. Tutabakiwa na vijana wasiopungua 600 ambao tena watakuja wiki ijayo. Wiki ijayo tutakuwa na 300 siku ya Jumamosi na tutakuwa na 300 pia siku ya Jumapili. Sasa kutoka hapo tutapunguza wale wachache na kubakiwa na 500. Mabingwa au wazoefu wale wa Real Madrid ambao na wao watapitisha tena mchujo mwingine, hatimaye kubaki na ile idadi ambayo wanahitaji.
Naye mkuu wa utawala wa zoezi hilo Henry Tandau ameambia muhtasari wa michezo kuwa changamoto kubwa ni kitendo cha baadhi ya watu wasiojulikana kuwadanganya baadhi ya wazazi na kuwatoza fedha za vifaa ama usajili, kitu ambacho si sahihi.
Sasa sisi tunapenda tutoe tahadhari kwamba kwanza zoezi hili ni la bure. Vifaa kwa mwanao mnunulie mwenyewe, usimpe mtu pesa. Vifaa vinapatikana kwa ajili ya majaribio kama tulivyosema, usimpe mtu yoyote kwa sababu sisi hatuchukui pesa yoyote. Lakini vile vile asikudanganye mtu kwamba ana uwezo wa kumsaidia mwanao kupita kama hafai, uwezo wake ni mdogo. System iliyowekwa ni ngumu sana ya kuweza kumpitisha mtu kama hakidhi vigezo. Kwa hiyo tunawaomba wazazi wasipoteze pesa zao, wasirubuniwe. Hizi message zinazokuja sio message sahihi. Pengine wajaribu kama namba zile wanazo waziripoti. Kwa sababu bahati nzuri sasa hivi namba za simu zinaandikishwa na zinaweza zikafuatiwa. Kwa hiyo niwaombe tu Watanzania wenzangu kwamba zoezi hili ni la bure.
Chama cha mchezo wa kuogelea nchini Tanzania TSA kimevitaka vilabu vya mchezo wa kuogelea kote nchini kuhakikisha vinathibitisha ushiriki wa vilabu vyao katika michuano ya klabu bingwa ya taifa itakayoanza Machi 21 mwaka huu. Katibu mkuu wa TSA Noel Kihunsi ameiambia muhtasari wa michezo kuwa michuano hiyo pia itatumiwa kupata wachezaji watakaowakilisha nchi katika michuano ya kimataifa.
Pamoja na hayo, bado tunaendelea na michakato mingine ya maandalizi ya shughuli zingine za chama zikiwepo ushiriki wa timu ya Tanzania kwenye mashindano ya dunia ambayo yatafanyika nchini Russia katika jiji la Kazan. Kwa hiyo michakato mizima inaendelea na michuano yote ambayo inafanyika itatumika katika kuchagua timu hiyo. Lakini zaidi ya hayo, kuna timu ambayo itawakilisha wakazi wa Tanzania. Timu hiyo haijalishi kwamba wewe ni Mtanzania au wewe ni Mkenya, wewe ni Mganda, wewe ni Marekani, lakini kama uko hapa nchini na ni muogeleaji na kama utafanya vizuri utachaguliwa kwa ajili ya kuwakilisha nchi kwenye mashindano ya Kana Zone 4 ambayo yanafanyika nchini Angola mwezi Mei.
Uchaguzi mkuu wa viongozi wa chama cha mchezo wa vinyoya ama Badminton Tanzania TBA unataraji kufanyika mwezi Aprili mwaka huu. Katibu Baraza la Michezo nchini Tanzania BMT Henry Liaya ameiambia muhtasari wa michezo kuwa baada ya kufanya taratibu za kufufua chama hicho, sasa ni suala la uchaguzi ili mchezo wa badminton uweze kurudia hadhi yake.
Na pengine tu kwa wadau ambao hawaufahamu mchezo wa badminton, hiki ni chama ambacho kilikuwepo zamani kidogo, lakini mchezo huu baadaye ukawa umefifia kabisa. Sasa baraza kwa kushirikiana na wadau wa mchezo wa badminton tumefanya juhudi, tumefufua. Tulianza kwanza kwa kuunda kamati ya muda na Moja ya majukumu ya kamati ya muda ilikuwa ni kutengeneza katiba. Tunashukuru wamefanya kazi hiyo, wameweza kurejista katiba, na sasa tunatarajia kuita uchaguzi mapema iwezekanavyo kama ambavyo inaonekana kwenye press release ambayo tumeitoa na wewe unayo leo.
Mwisho wa muhtasari wa michezo. Mimi ni mwanamichezo wako Elikunda Materu wa Materuni, nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyofuata hapa EATV.